Siasa za Jubilee hii leo zilielekezwa katika kaunti za Kiambu na Murang'a zinazokisiwa kuwa ngome za Jubilee. Hapa Rais Kenyatta akichukua fursa hiyo kumfokea kinara wa NASA Raila Odinga anayezuru Uingereza kwa matamshi yake ya kutaka mataifa ya nje kuingilia kati mgogoro wa kisiasa ulioko nchini.
Vile mmesikia sasa atembea nchi za ng'ambo, ati akiwaeleza ya kwamba katika taifa la Kenya kuna crisis kubwa sana, na sisi sijui sisi ni nani na ni yeye peke yake. There is no crisis in Kenya. There is absolutely no crisis in Kenya. Kenya is a sovereign democratic state that is run by the rule of law and by our constitution. The only problem we have in Kenya is just one individual.
Unaweza kuzunguka mahali unataka. Uende London, uende Mexico, uende Washington, uende mahali unataka, lakini mambo ya nusu mkate hakuna.
Rais akishtumu maandamano ya NASA na kusisitiza kuwa upinzani hauko tayari kwa uchaguzi.
Koti ikasema huo uchaguzi usimamiwe na IEBC. Hii kelele yako ya kila siku na ma press conference haitakusaidia. Ule mtu ambaye ana uwezo wa kusaidia wewe ni mwananchi wa Jamhuri ya Kenya.
Tayari anajua Uhuru Kenyatta atamshinda kishindo ya kupindukia. Watu wengi ambao walikuwa wanamuunga mkono sasa wanaunga mkono Jubilee na Uhuru Kenyatta.
Viongozi wa Jubilee wakihimiza wenyeji wa kaunti hizo mbili kujitokeza kwa wingi kuwapigia kura.
Muko tayari tarehe 26? Hebu nione tena kwa mikono ni wangapi wanasema wako tayari.
Uhuru Kenyatta aendelee na kazi, aendelee na kujenga reli, ya barabara iendelee, ya kutafuta maji iendelee.
Wembe sio ule ule sasa, kwa sababu wembe huo huo tulipoteza 75,000. We must sharpen the razor. Sasa
Ajifiche asijifiche, tarehe 26 lazima tutakuwa na uchaguzi wa rais.
Nilikuwa nimeenda graduation huko Methodist University, nilikuwa napewa masters. Leo nikaona niende alafu nikuje. Sisi tuko tayari hapa Kiambu, tuko ngangari. Tarehe 26 sisi wote tuko tayari kupiga kura.
Viongozi wa Jubilee wanatarajiwa kuendelea na kampeni zao kwa siku 8 kabla ya uchaguzi wa marudio kufanyika. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.